Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya Manara pamoja na mke wake Zailisa kuachana, ni kama vile wawili hawa wameamua kuanika siri za kila mmoja tofauti tofauti. Baada tu ya Zailisa kupewa talaka yake, basi tumeshuhudia mwanadada huyu ni kama vile ana furaha kweli kweli, kwa sababu aliandaa usiku wa talaka, yani anaenjoy na kuifurahia hiyo talaka ambayo amepewa na aliyekuwa mume wake Haji Manara. Lakini pia Haji Manara na yeye anafurahia na mpenzi wake mpya ambaye amempata na ameamuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa hajutii kabisa kumwacha Zailisa, na kwa sasa hivi ameamua kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, na amedai hivi karibuni basi atakwenda kumuoa mwanamke huyo bila ya shida, kwa sababu yeye sio mwanaume wa kupenda zinaa, anahitaji mwanamke ili mradi alale naye, basi ni lazima tu ataweza kumuoa ili mradi tu iwe ni halali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya pilikapilika za hawa wawili kutokea kwenye mitandao ya kijamii, bana, ni kama vile Haji Manara siku ya leo amevuliwa nguo hadharani. Mange Kimambi ameweza kuanika umbea wote ambao Haji Manara alikuwa akiongea pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zailisa. Inasemekana huo umbea ambao Mange Kimambi ameweza kuuanika kupitia Mange Kimambi app kuhusiana na Haji Manara kuwasema mabosi wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Bana, ni kama vile Zailisa ndiye ambaye amemuuzia Mange Kimambi kwa namna ambavyo Haji Manara anafahamu hivyo na alivyoanika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zailisa amemvua nguo na kuamua kuuza siri za familia yake au siri ambazo walikuwa wakiziongea katika ndani ya nyumba. Mange Kimambi, tukianzia kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika, aliposti picha ya Manara akasema Haji Manara awaanika vigogo. Bana, mwisho kwenye caption akaandika niitieni bosi wa Yanga ambaye ni rais wa Yanga Engineer Hersi, niitieni GSM tajiri mkubwa sana Bakhresa, hakuna asiyemfahamu. Akasema niitieni mdogo wake GSM, akasema niitieni Salah, niitieni Alikiba, niitieni Mario, niitieni Irene Uwoya, niitieni Chino Kid, niitieni Diamond Platnumz, ila huyu kasifiwa kwa kwenda mbele. Haji mdomo ndo utammaliza hapa duniani aisee. Kumwaga mambo ya hawa watu mpaka sio pewa, mpaka Ruby kamalizwa naye aje. Alikiba siku ukikutana na Manara alafu usimpige vichwa sitokuelewa. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani kupitia Mange Kimambi app nitakwenda kukuonesha habari gani ambayo Mange Kimambi aliiposti kupitia Mange Kimambi app kuhusiana na Haji Manara kuwasema hawa matajiri au mabosi wakubwa sana au watu maarufu ambao tunaofahamu hapa nchini Tanzania. Sasa inasemekana hivi Haji Manara alikuwa amekaa pamoja na watu fulani ambao tuseme watu ambao ana ukaribu nao. Sasa zikawa ni kama vile kuna mmoja alikuwa anarekodi voice fulani, alikuwa anarekodi bila wao kujua. Sasa walikuwa wanawasema watu tofauti tofauti. Kwanza kabisa Haji Manara alianza na huyu bosi wa Yanga ambaye tunaweza kusema ni rais wa Yanga, Engineer Hersi. Alisema kwamba ana video ambayo inamuonesha Engineer Hersi akiwa anaponda raha na Irene Uwoya. Kama ambavyo tunafahamu Irene Uwoya ni mwigizaji maarufu sana na mfanya biashara ambaye anafahamika hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunaweza kusema alimsema GSM ambaye ni tajiri mkubwa sana Bakhresa, ambaye pia anaisimamia timu kubwa au klabu kubwa sana hapa Tanzania, klabu ya The Young African. Mambo mengi sana ambayo amemsema kwa namna ambavyo nimesikia ile voice. Haji Manara alikuwa anaelezea namna gani kipindi kile akiwa msemaji mkuu wa timu ya The Young African alikuwa anapitia mambo mengi sana magumu, lakini pia akadai GSM amekuwa pia na michezo yake michafu ambayo Haji Manara aliiongelea hiyo michezo michafu na kudai kuwa GSM licha ya kwamba umri wake umeenda, lakini bado na yeye ana tabia ya kuita watoto wadogo. Yani ana mtu wake ambaye anamletea vitoto vya 2000 vimliwaze na kumsababisha mawazo yake yaweze kupungua kwa kiasi kikubwa. Story nyingi sana ambazo Haji Manara aliziongelea ibana, hata wewe ukizisikia unaweza ukashangaa kweli kweli, Haji Manara ndo huyu huyu wa kuongelea haya mambo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini katika upande wa wasanii alimuongelea sana vizuri sana msanii Diamond Platnumz na kudai kuwa ni msanii ambaye amefika mbele na anaiwakilisha kweli kweli Tanzania.
Lakini akamuongelea Alikiba kuwa ni msanii ambaye hajui kuimba, ni mbana pua, na amemsupport kabisa Master J, kitu ambacho alikizungumza nyuma na kudai kuwa Master J alikuwa sahihi, lakini alimuogopa tu msanii Alikiba. Na yeye pia namna ambavyo alikuwa akiongea katika kile kikao, ukisikiliza ile voice ni voice kama ya masaa 3 hivi ambayo huyo mtu alirekodi na kwenda kumuuzia Mange Kimambi, kwa namna ambavyo Haji Manara anadhani, yeye anadhani ni mwanamke wake ambaye wameachana, yani Zailisa, kwa sababu na Zailisa alikuwepo katika hicho kikao ambacho walikuwa wakiwaongelea watu mbalimbali tofauti tofauti. Sasa unaweza kuona Alikiba aliongelewa vibaya sana kuwa ni msanii ambaye anatembelea upepo wa msanii Diamond Platnumz. Yani bila Alikiba kushindanishwa na Diamond, basi mpaka leo hii jina la Alikiba huenda tusingelifahamu, kwa sababu Alikiba hakuna kitu chochote ambacho anakifanya kwenye mziki. Namna ambavyo alikuwa anadai kwamba Alikiba bila kumfananisha na msanii Diamond, basi Alikiba asingekuwa anaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mziki ambao anaufanya Alikiba ni mziki wa kawaida mno, yani wa kawaida sana. Lakini pia alidai kuwa Marioo anajifanya sana anampenda mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, lakini hamna chochote ambacho Marioo anakifanya pale. Yani kitu ambacho Marioo anakifanya basi ni kwa ajili tu ya mtoto wake ambaye ni Hamara. Waliongea umbea mwingi sana bana, mpaka unashindwa kuelewa. Walikuwa ni wanaume wengi, mwanamke alikuwa mmoja ambaye ni Zailisa, lakini waliongea mambo mengi sana mabaya kuhusiana na wasanii na kudai kuwa Marioo huenda anajutia sana kumsaidia Chino Kid, kwa sababu Chino Kid kwa sasa hivi ni kama vile anamdharau Marioo na mambo mengi sana ambayo yametokea kwa Marioo, basi Chino Kid anahusika. Yani Chino aliwahi kufanya mambo ya kishirikina kwa ajili tu ya kumloga Marioo ili mradi Marioo asiweze kufika mbali zaidi, wala asiweze kufika popote. Lakini pia kwa upande wa Ruby, msanii wetu wa mziki wa sanaa hii ya Bongo Flava, Ruby tunamfahamu huyu mrembo. Inasemekana yule mtoto ambaye alizaa na Kusa wa kike wa kwanza, basi sio mtoto wa Kusa. Unaambiwa Ruby alimshikisha Kusa, na wala yule mtoto sio wa Kusa. Unaambiwa yule mtoto ni wa tajiri mmoja hapa nchini Tanzania, na tajiri huyo naweza kusema sitomtaja kwa sababu huenda nikimtaja basi itakuwa ni shida sana katika upande wa kwangu. Sasa tunaweza kusema kitu kingine ambacho Haji Manara alikizungumza ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuhitaji kumuoa Zuchu. Alidai kwamba Diamond yeye anampenda sana Zuchu na anatamani sana kumuoa msanii Zuchu, lakini unaambiwa Mama Dangote amegoma moja kwa moja. Manara anakuambia mpaka alifikia hatua Diamond anamfuata yeye Manara, anamuomba bana, hebu nenda kajaribu kuongea na huyu mama yangu niweze kumuoa Zuchu, lakini unaambiwa Manara alienda kabisa kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote aligoma moja kwa moja na kudai kuwa hawezi kabisa kumpokea Zuchu kama mkwe wake, na ndio maana mpaka leo hii Diamond Platnumz hajaoa. Kumbe sababu kubwa ya Diamond kutokuoa ni mama yake. Mama yake amegoma kabisa kwa Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Sasa na Diamond imekuwa ni ngumu sana kwa yeye kumwacha Zuchu kwa sababu anaelewa faida ambazo Zuchu anaziingizia katika record label ya WCB ni faida kubwa sana. Endapo atamwacha Zuchu, basi mambo mengi sana yanaweza akatokea. Zuchu akiondoka katika record label ya WCB, basi record label ikashuka kwa kiasi kikubwa sana. Mambo mengi sana aliongea Haji Manara na sasa hivi ameumbuka kweli kweli, jiji limekuwa ni zito, na kwa upande wake sijui ataiweka wapi sura yake, kwa sababu amewasema watu wengi sana ambao ni maarufu na ni watu wengine yuko karibu nao kabisa. Ukimwangalia kama Engineer Hersi ni mtu ambaye yupo karibu sana na Manara na wanaongea vitu vingi sana, siri nyingi sana wanaambiana. Sasa yeye akaamua kuzianika waziwazi kwenye mitandao, kuanika waziwazi katika kikao chao, na kwa sasa hivi zimetambakaa, hiyo voice imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na ikiwezekana nitawaletea hapa hapa kupitia chaneli yangu pendwa ya Bongo Choice Online. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, kulike na kutani on notification uweze kupata habari za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.